Kalonzo, mimi nataka mkipata yeye mpatie habari hii. Mimi nili rafiki yake sana, lakini siku hizi amenizimia simu, ameniweka kwa ile, amenidunga. Ameweka busy. Nikipigia yeye anasema busy. Mwambie yeye wakati watu wanaenda namna hii, unajua hata kwa ile nyumba ya bees inaitwa nini ile nyuki. Kuna nyuki wakienda safari, kuna wengine wanabakangi kwa nyumba wakitafuta honey yenye iko hapo. Sisi tumetoka Jubilee kwa sababu tumejua huko imezama. Wakati Kalonzo aliandikisha agreement na Jubilee, Uhuru Kenyatta hakuona yeye, alitumiwa mlevi mwingine anaitwa Murathe, akaambiwa enda uone Atwoli kwa hoteli, na yeye akaenda kusimama na yeye na rafiki yangu Mutula wakaenda kukwama kwa ofisi ya Jubilee. Kwa sababu hiyo Jubilee sisi wenyewe kina Mvango hapa na mimi na Deputy President na wengine tumehama na tumekutana na watu wa Wiper kama Muthama na Omar Hassan, tumeanza safari ya kuunganisha Wakenya kwenda mbele. Sasa Kalonzo tunamwambia wacha kurudi nyuma, na mimi namwambia Kalonzo tuko na nia mzuri kwake, tuko na nia mzuri kwake. Kama yeye anataka kuwa rais, sakuja akae chini na William Ruto amwambie tukae pamoja tuongeleshane, uniwachie. Kwa nini yeye anaenda kupiga story kwa huko kando? Sakuja hapa amwambie Muthama, niongeleshee huyo William Ruto tupange pamoja. Lakini sasa yeye anakula kula kando huko, anaongea na Murathe, Murathe atapatia kura yenye anatoka wapi? Huyu Atwoli mwenye amekaa hapo kwa miaka 30 atapata kura kutoka wapi? Na niliona Kalonzo juzi alijipeleka kwa DCI Kinoti. Mwambie yeye Murkomen wakili amesema kwa sababu yeye alikuwa kwa serikali ya Kibaki. No, Kalonzo alikuwa kwanza serikali ile ya Daniel Toroitich arap Moi. Hakuna mtu alifanya kazi na Arap Moi mwenye hana makosa. Mwambie Kalonzo, ukiona DCI iko Thika Road, wewe ama ile njia ya Rongai kuja Nairobi. Sio ati ukisikia ati nini unajipeleka wewe mwenyewe. Vitu kama hiyo wachana nayo. Kuja ongea na sisi. Na mimi naomba nyinyi kwa heshima, leteni huyu Kengele akuwe daraja asaidie Kalonzo. Ikifikanga 2022 tutakuwa tumeingiza serikali Kalonzo na William Ruto. Lakini huyu Kengele akuwe senator mwenye anakuja kuangalia hapo uhusiano yetu itakuwa namna gani, apange daraja ya mahasla, ndio sisi wote tutengeneze nchi yetu. Mmenisikia watu wa Machakos kweli? Mmenisikia jameni? Mimi nimemwambia rafiki zangu kina Wambua, kina Mutula Kilonzo Junior, wacheni kupeleka Kalonzo tena opposition. Kalonzo amefanya kazi na Moi. Hii marafiki yangu wanataka kuwa governors, wanataka tu kumdanganya Kalonzo, anamwambia usishikane na Ruto, usishikane na watu wengine, wewe enda tu peke yako. Wao wakishakuwa governors, Kalonzo anabaki akilala kwa lami. Hatutaki Kalonzo alale kwa lami tena. Tunataka kuwe serikali na William Ruto kupitia hii njia ya mahasla. Tuko pamoja jamani? Wangapi wanasema wacha tupange hii dunia?